Jumamosi itakuwa ni game kubwa sana. Ni game kubwa kutokana na timu zote mbili, kutokana kwanza na upinzani wao na kutokana na pointi ambazo tayari waisha jinyakulia katika msimamo wa ligi. Unaona? Nafikiri mechi uwanjani, mechi kwa wachezaji huwaga ni mechi nzuri sana. Kawaida pressure huwaga kwa mashabiki na viongozi vile vile. Pressure inakuwa juu sana. Kuna watu huwaga wanacheza, naweza nikasema kamari. Unaona? Watu wanacheza kamari kutokana na hizi mechi. Aishaweka hela zake, unaona? Sasa anakuwa na ile pressure. Ila kwa mchezaji kama mchezaji anakuwa ni mechi ya kawaida sana. Unajua mechi ya Simba na Yanga ni mechi rahisi sana kuliko Yanga au Simba icheze na timu sijui Majimaji, sijui hizi timu ndogo. Unaona? Zile mechi za mikoani zinakuwa ni mechi ngumu kuliko hizi mechi za Simba na Yanga kwa sababu inakuwa na ufundi mwingi. Pressure inakuwa ni kwa mashabiki. Kwa upande wa Simba nafikiri tatizo kubwa ni washambuliaji. Unaona, washambuliaji ndio tatizo. Ila kwa mechi mbili hizi ambazo za mwisho hizi kidogo washambuliaji wamejitahidi. Kama Laudit Mavugo kidogo amerudi katika kiwango chake cha zamani alivyokuwa akicheza Burundi, Rwanda. Nafikiri mechi ya Jumamosi ataonyesha uwezo mkubwa. Ndio. Na kwa upande wa Yanga kwa kweli mimi si kwa beki la Yanga sio nzuri sana. Yanga wana washambuliaji wazuri sana. Akina Tambwe, Msuva, washambuliaji wazuri sana. Kwa upande wa beki siwapi na nafasi kubwa yani. Ligi kuu naona ligi kuu kidogo hamna ushindani mkubwa sana zaidi ya Simba na Yanga. Simba na Yanga ndio timu ambazo zimeshajinyakulia pointi nyingi. Unaona? Tofauti na miaka ya nyuma kulikuwa Simba, Yanga, Azam zote zina Mtibwa. Kwa sasa hivi ni Simba na Yanga ndio zinachuana ili nani atakuwa bingwa. Nafikiri msisimko ni ule ule, ila kipindi chetu kidogo pesa ilikuwa hamna kipindi chetu ambacho tunacheza. Ila kipindi hichi pesa ipo, ila vijana wanashindwa kujituma, kujitolea. Unaona? Ya, ingelikuwa kipindi chetu kile, basi watu wangeenda Ulaya wengi sana. Wachezaji wengi wangeishia Ulaya. Tambwe ni mtu hatari sana. Ni mshambuliaji mzuri sana yani. Hata Mavugo vile vile. Ila kwa siku ya Jumamosi namuombea njaa Tambwe. Najua Mavugo lazima ataonyesha kwamba yeye sio mtoto. Wana Simba wenzangu wa mashabiki, wachezaji, nawaomba sana. Sana sana wachezaji wajitume, wacheze kwa roho moja, wacheze kwa kujituma. Unaona? Nafikiri ushindi tutaupata.